Shalom, shalom na Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu au watazamaji mnaonitazama mimi Prophet James Ndayishimiye. Kuna vitu vingi vinafanyika dunia tunayoishi. Wengi wanasema vimeanza, wengine wanasema vilikuwepo, wengine wanasema vimeanza zamani. Sasa mimi mtumwa wa Mungu aliye hai, mnayoyaona hayajaanza leo, yameanza zamani, tangu mababu babu zetu au wazaa mababu wazaa mabibi. Video nyingi nazotoa sana ni za kufundisha kondoo za Bwana jinsi gani ya kukemea wachawi, jinsi gani ya kujitenga na dhambi, jinsi gani ya kumkaribia Mungu, jinsi gani ya kutubu ili ufanye mapenzi ya Mungu. Sasa video ya leo, mtazamaji unaonitazama kwa siku ya leo, video ya leo ni ya kuwashauri wachungaji na kuwaonya. Kuwashauri wachungaji na kuwaonya. Wachungaji wengi wanapenda nafsi zao. Wachungaji wengi hawajali watu wengine. Wachungaji wengi ndio wanafukuza kondoo za Bwana. Wachungaji wengi wanaweka tamaa mbele kuliko kitu chochote. Na hayo hajaanza leo, hapana, yameanza kitambo. Ndio maana unaona makanisa mengi wanaweka faida mbele za kwao. Utakuta ni baba mchungaji, mama mchungaji na kadhalika, wanajipenda wao, hawapendi watu wengine. Na hayo yanamchukiza Mungu aliye juu mbinguni. Sasa ndugu zangu mtazamaji unaonitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, kama vile nilivyotoa mistari jinsi ya wachawi walivyotajwa ndani ya Biblia, leo nitatoa mistari mahala ulipo. Mimi sitosoma kwa sababu nikisoma utasema nimeongeza, nimepunguza. Lakini naomba uchukue Biblia yako mahali ulipo na uandike mistari nitakayokupa uisome wewe mwenyewe. Na wewe mchungaji wa uongo, wewe mchungaji mtapeli, wewe unayerudisha kondoo za Bwana nyuma, utasoma, utajitambua wewe unafanya mambo gani. Je, unafanya yale yanayompendeza Mungu au unafanya yale yanayokupendeza wewe na familia yako? Jambo la kwanza, chukua Biblia yako au chukue kalamu. Tutasoma Isaya au kasome Isaya 56 mstari wa 9 hadi wa 12. Ukimaliza kusoma, usome tena Yeremia. Yeremia sura ya 10 mstari wa 20 hadi 21. Ushuke tena Yeremia sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 12. Ushuke tena Yeremia 25, Yeremia 25 mstari wa 34 hadi 36. Usifikisha hapo tu, soma Ezekieli. Ezekieli sura 34 mstari wa 10 hadi 31. Ushuke chini tena usome Zekaria. Zekaria sura ya 11 mstari wa 5 hadi 17. Utaona wachungaji wa uongo wanafanya nini au walifanya nini. Je, wachungaji wa uongo ndio wanarudisha kondoo za Bwana nyuma? Wachungaji wa uongo ni wakina nani? Hao wanaosema toa sadaka ubarikiwe. Oh, unakuta siku hizi sasa wamekuja na mfumo mwingine wa kusema ya kwamba ukitoa hela nyingi ndo maombezi yanakuwa mengi, ukitoa kidogo maombezi yanakuwa kidogo. Hao wote wanaofanya mambo kama hayo, ukisoma hiyo mistari utawakuta na wanamchukiza Bwana, na Bwana anawachukia sana. Sasa wewe mchungaji unaofanya mambo kama hayo, yote unayofanya yameandikwa ndani ya Biblia. Someni Biblia mtayaona. Mimi nachukua muda wa kusoma Biblia ili kondoo za Bwana wale hawajui kusoma, wale hawajui kuandika, wale hawana Biblia, wale hawana nini, wasikie ukweli waujue. Sasa wewe mchungaji, wafundishe kondoo za Bwana ukweli, wajue ukweli. Usijitafutie maarifa, ujitafutie majina, uendelee kutangaza dini yako, uendelee kutangaza jina lako. Mimi sitangazi jina langu, sitangazi dini, hapana. Namtangaza Mungu aliye juu mbinguni, namtangaza Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili kondoo za Bwana wajue ukweli. Hicho ndio tumeitiwa sisi. Kama mimi Prophet James Ndayishimiye nimeitiwa nipiganie ukweli na neno la Bwana. Sasa yote yameandikwa. Wachungaji Wa uongo mmetajwa ndani ya Biblia. Sasa wewe unayefanya mambo kama hayo, simamisha. Anzia leo kutubu, mkaribie Mungu aliye juu mbinguni. Huu ni ushauri nilikuwa nao, na tena onyo kwa wale wanaoyafanya mambo kama hayo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kwenda kuyafanyia kazi na kujirekebisha na kutubu na kumkaribia Mungu aliye juu mbinguni. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu atawabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.